Psalms 119 verse 129 to 132. Kuna nasema Psalms 129, Psalms 119 verse 129 to 132. Tuombe. Baba, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako. Wacha Baba ikifika kwa roho ya watoto wako Baba wakabadilika, wakionywa wabadilike, wakibarikiwa wabarikike. Mungu alema akifundishwa wasikie. Mungu wangu na Baba yangu, nitumie tu Jehova kama chombo chako, maneno ya kinywa changu kuwa manukato mbele ya roho zao. Mungu Baba kawabariki, kawatendea sifa na sifa zikurudie, na ni katika jina la Yesu Baba taomba takuamini, amen. Nimesema Psalms 119 verse 129 to 132. 129. Mawĩra maku rĩ me kĩgeganio mũno, nĩkĩo ngoro yakwa ĩmarũmagia. Ati ushuhuda wako ni wa maajabu, ndio moyo wangu inaishikilia. Hakuna mtu yoyote hana ushuhuda ametendewa. Hakuna mtu yoyote hana ushuhuda siku ya leo ameona mkono wa Bwana. Hakuna mtu yoyote aliye na uhai na ameokoka hana ushuhuda kwa yale matendo Mungu amemtendea. Hata kukuwa na afya, hata kukuwa na lobi, hata kukuwa amelipa nyumba, hata kukuwa na watoto, hiyo ni ushuhuda mbele ya macho ya Bwana. Asifiwe Bwana. Ati mawĩra maku rĩ ĩmatikĩe kĩgeganio. Kwa sababu ya nini? Mungu, hata bila marafiki, hata bila nani, wewe umesimama na miguu yako. Wewe ndio unajilisha hii Nairobi, wewe ndio unajiongoza, wewe ndio unaangalia familia yako. Hiyo ni ushuhuda mbele ya macho ya Bwana. Namba 130. Mohoro maku magĩtaũrwo nĩ marehaga ũtheri. Ati wakati ushuhuda wako ama wakati neno lako linatafsiriwa inaleta mwanga. Asifiwe Bwana. Isipokuwa ni Mungu sijui ungekuwa wapi. Isipokuwa ni yeye sijui ungeitwa nani. Wewe ndio Mungu alichagua siku ya leo kwa sababu ya ushuhuda wake, ili umshuhudie, useme venye amekutendea. Neno la Mwenyezi Mungu linaleta mwanga kwa wale watu wanamtarajia, kwa wale watu wameingia kwa nyumba ya Mungu siku ya leo. Nataka nikwambie neno la Mwenyezi Mungu linaleta mwanga. Hata kama umefika mwisho, nataka niwaambie kesho yako itaangaziwa na hiyo neno ya Mwenyezi Mungu na maisha itakuwa vile tena. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ati neno lake ikitafsiriwa inaleta mwanga. Inaleta mwanga na njia gani? Unapata amani, unakuwa na matumaini ya siku ya kesho, hata kama wewe mwenyewe uko na ugumu wa maisha. Kuna yule mtu anatoa ushuhuda. Kwa sababu ya ile neno la Mwenyezi Mungu unapata mwanga na matumaini ya kuishi kesho. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Kwa nini watoto wa Mungu? Wakati nimesikia mtu fulani ametendewa akishuhudia kulingana na ile mwanga wake, pia mimi siku ya kesho naona neema ya Bwana ikiwa juu yangu. Asifiwe Bwana. Na nimesikia neno lake ikitafsiriwa inaleta mwanga. Kuna mtu atoa ushuhuda anasikia na kweli huyu mtu ametendewa. Na kuna mtu atafsiri neno anasikia na kweli kesho kuna kutendewa. Asifiwe Bwana. Kuna mtu atoa ushuhuda anasema, na acha nikwambie, ati nyakati imefika sasa mchukue nyavu mweke mahali pako na samaki. Ati nyakati imefika sasa mbarikiwe. Ile neno ya Mwenyezi Mungu inaleta mwanga. Asifiwe Bwana. Ati ni wakati wenyu sasa, na huyu ni mwaka wa Bwana. Maisha yako yatabadilika hata kama kuna ugumu. Nataka nikwambie wewe ni mmoja wao wataangaziwa na neno la Bwana na maisha yabadilike. Asifiwe Bwana. Pia mimi nitakuwa mmoja wao hii mwaka. Ati nitaangaziwa na hiyo neno na nitashuhudia niseme Mungu anaweza yote.
Na nitashuhudia nisema, mlikuwa mnasema hii mwaka ni mgumu, hii ni mwaka wa Bwana, niko na gari mpya, nimejenga kwangu, niko na ndege. Asifiwe Bwana. With God all things are possible. Neno la Mungu ikitafsiriwa inaleta mwanga. Haijalishi wamekudharau kiasi gani, haijalishi wamekuona ukiwa namna gani, lakini siku ya Bwana ikifika watakuheshimu. Haijalishi wanaona kama wewe kichwa yako ni baya, haijalishi wamekuweka majina sababu ya mashida, haijalishi wanakuita hasura, one day one time watakuita mheshi. Asifiwe Bwana. Kwa sababu neno la Mungu ikitafsiriwa inaleta mwanga. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, iliyokuliwa na nzige, iliyokuliwa na wanyama wa pori, Mungu anakuja kulipa ile baraka yako waliinukia. Nataka nikwambie siku ya Bwana ikifika atalipa kitu na ingine. Jehova aenda kufungulia hazina za mbingu sababu ni Mungu. Asifiwe Bwana. Hiyo 130. Mohoro maku magĩtaũrwo nĩ marehaga ũtheri, kũhĩgia nĩ mohĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Hata wakati neno la Mwenyezi Mungu inatafsiriwa, hata mwenye hana hekima anaipokea. Asifiwe Bwana. Kwa sababu hapo awali hauko najua ati kusema back to the sender ni vibaya, lakini leo najua kusema back to the sender umekosea. Baada ya kusema back to the sender, tunasemanga waseme hey, hawajui venye wanafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Baada ya kusema na ashindwe, tunasema namna gani? Na Jehova awaonye. Asifiwe Bwana. Kwa nini tunasema Jehova awaonye? Babu yako alikuwa mahala pale akasema Satani ashindwe, akaaga akaacha Satani mahala pale. Baba yako akasema Satani ashindwe, akaaga akaacha Satani mahala pale. Lakini wakati malaika Mikaeli walikuwa na bishana na malaika wa giza ama na Satani, akimuuliza mwili wa Musa, naye Mikaeli akamwambia na Jehova akuonye. Kwa nini wewe mwenyewe unapigana na Setani? Na Setani ni mzee, wachana na yeye. Devil is a stranger man. Wewe mwenyewe hawezi kumpita ama umbishe, lakini kuna mwenye atamuonya, ndiye Mwenyezi Mungu. Nao Mikaeli akamwambia namna gani? Na Jehova akuonye. Wewe kila wakati ukipita mahali ukigongwa na mawe, Satani ashindwe. Ukinyongwa na chakula, Satani ashindwe. Unarusha mawe police station. Wacha kushinda ukinunua kwake, ukimtaja, nampea sifa, anasikia na kweli niko. Haleluya. Kohegia nĩ mohegagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Sasa uko na hekima, sio kila wakati nasema Satani ashindwe. Unamtajia nini? Wachana naye, haumjui. Unajua Mungu. Wakati mtu amefanya maovu ama amefanya jambo baya, watu wakimsifu anapokea nini? Nguvu. Lakini wakikosa kumtaja sana, ule mtu hatapokea nguvu. Na ukiangalia watu wengi sana walijua Mackenzie, hawakuwa wanamjua kwa njia mzuri, lakini sababu ile sifa walikuwa wanasema huyo ni Mackenzie sijui nini, akapata nguvu. Pia Shetani anapata nguvu kwa sababu yeye kushinda hapo, kimwambia ashindwe, wachana naye, hamjui. Number 131. Njathamĩte kanua ona ngaturumithie ngatumũra ngatuma ngoro, nĩ amu nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie maathani maku mũno. Ati nimefungua mdomo, pia roho yangu nimefungua, kwa sababu natamani amri zako. Najua hizi amri wakati nazisoma unaona mahali ulikosea jana. Asifiwe Bwana. Wewe natamani hizi amri zake. Kuna wakati sinaanzia kusoma unafunga macho, ukikumbuka jana uliiba, unakumbuka oh, kumbe nimefuja yule amri namba 8. Nakumbuka mimi hata nilikuwa naabudu sanamu.
Unakumbuka amri namba 2. So sio watu wote wanafurahia hata wakiona kwa ukuta, wanakasirika. Na wakati amri zinasomwa, zinasomwa kwa kanisa dogo sana. Hata unaweza angalia Kenya mzima, zile kanisa zinasoma amri, unaweza pata ni za nini? Za Wakorino. Hapo ndio zinakuanga na nini, na sheria, lazima zisomwe. Watu wasome amri 10 kila saa, wanakasirika anga sana. Number 132 nikimalizia. Njerekera ũnginyĩrie wega waku o ta ũrĩa endi rĩtwa rĩaku magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Njerekera ũnginyĩrie ũtugi waku o ta ũrĩa endi rĩtwa rĩaku magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Niangalie, nifuate, unitimise kwa jina lako, unibariki kama vile wale watu wametenda vyema wanafanywa. Asifiwe Bwana. Hapa niko na maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia unafaa kubarikiwa kulingana na njia zako na matendo zako, unafaa kubarikiwa kulingana na menendo yako, unafaa kubarikiwa. Njerekera ũnginyĩrie wega waku kulingana na wagĩrĩirwo nĩ gwĩka arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete. Wewe mwenyewe kwa sababu ya njia za Bwana unafaa kubarikiwa. Wewe mwenyewe sababu ya amri za Mungu unafaa kubarikiwa. Kila mmoja ako na jukumu yake, aende ajiulize maswali, kwa sababu kila wakati unaomba Mungu akubariki. Je, unafanya kadri na mapenzi yake? Je, umefanya venye Mungu amekwambia ukuje ufanye? Je, unaenda kwa ile njia Mungu alikwambia uende naso? Kwa maana kila mmoja kuna venye Mungu alimwambia afanye. Barikiweni sana, Mungu awabariki.